Kuna maviaji ya brokers ambao walikuja na wako na wafanyakazi wa serikali wale wanataka kwenda retire. Wametufikisha habari ya kwamba walisema tutakuja kupambana na waraia ambayo wako kwa sehemu ya China. Sisi ni wananchi wa Kenya, hatujatoka Ethiopia ama Somalia, ni waziraji ya Mandera hasa ya kwamba moja leo tumepambana hii ardhi wakati mingi malalisho tumepeleka hata picha yetu na ya mlishi, hata baka rais ya Jamhuri ya Kenya Mr. Dr. William Ruto aliona, na hii ndio picha mbili tunapatia. Tunasema serikali ya kaunti ni mali ambayo dhulma, ni mali ambayo uchochezi ya boroka ya ubaguzi ya ukabila. Tunasema Mr. Salah, tulipambana hapa, tuliwacha, tulimwambia hii pechi yetu lazima apate gavana ya Mandera Adan Mohamed Khalif. Sisi ni viongozi, jana tumekuchagua, tumekuweka juu ya kiti na njia ya nguvu, hata ya kuomba wewe, wengine hata hujakuja kuomba, lakini upendo zetu ndio tulikuweka. Ya pili, serikali ya county moja akienda retire inafanya paka apatie wale ambayo brokers ya nchi hii wako kwa Mandera wanapatiwa ati ownership ndio utapatiwa, na wale wazee waziwazi wako hapa ambao hawajapatiwa ardhi sio yao. Sio inakuonyesha wananchi wapigane, waumizane. Bwana Gavana, sisi tunataka amani, tunakaa nchi yetu amani. Hapa hakuna dunia mzima zinajua ya kwamba hapa ni mali ambayo takataka ya hospitali kila ndani ya town. Tumefanya hivi, tulijenga manyumba wakati ambayo election ya Moi Kibaki na Rais Moi, hapa ilikuwa ujambazi na takataka za zote, hakuna mtu ilikuwa imepita hii location ya BB1. Mandera unasema town ya kwanza ya Mandera ilikuwa border point 1 BB1, na sisi tulikuwa tunaishi huko tu. Tulitoka huko wakati ambayo wazee zingine zetu walitoka huko wakati ya areas ya 7 ya Ethiopia na Ogaden, tulikuja kushift bandi hii. Hapa ilikuwa mali ambayo takataka. Hata hakuna mtu anaweza sema hapa ni mtu ambayo inavaa watu atakuja kuishi. Saa hii kuna vita ambayo hiyo vita naye sio ati kwa wananchi yako governor. Kuna mambo zingine juzi hata tuliongea ya kuharibu na siasa ya governor. Hii ni wakati ya election governor. Ninaona hiyo wewe umelalia. Mtu ikitaka kusumbua wewe ana udhuru, anasumbua raya yako, iwe kesho wewe upate kura. Bana governor, wewe ni gavana wetu, ulipitia kansela, ulipitia meya, hatukuwa na shida chochote wewe. Wakati ulipanda keti ya gavana tulipata shida, kwa sababu wale watoka ofisi yako wanaleta barua, wanaleta ati risiti ya broti yote. Juzi tulipeleka kwa system, all of them ile walikuwa fake, hakuna risiti ambayo ilitoka clear. Mimi mwenyewe naenda kwa cyber, nikitaka kutengeneza hiyo risiti nishukie photocopy nipeleke kwa cyber na natoa 57, alafu nakuja kuitisha na wananchi hapa, wakina mama na wazee. Kiwango imefika kuitisha, imekuwa imezidi kwetu kwa bongo yetu, hata tumeshinda kulala.
Wanawake, watoto zote tumeshinda. Wajameni, tutakaa wapi? Tutafuka? Tutafuka Ethiopia? Tutafuka Somalia? Sisi hatuwezi fuka. Sisi ni wananchi wa Kenya, tumezaliwa hapa mzalaji ya Mandera na tutakuwa hapa mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo bana gavana, hii fimbo bana, fimbo yetu ni fimbo yako. Hii fimbo bana, fimbo yako ni fimbo yako yetu sisi raia, kwa sababu wanasema mtoke hapa, tuko na risiti. Hiyo risiti hakuna. Ndio tumeshangaa mambo ya national government. Okay. Mapolisi ya Mandera ama ma CID wataingia kitoka wapi? Ardhi, idara ya ardhi, lands. Hakuna mambo ya lands ni lands, mambo ya security ni security. Hii mambo ya kuchukua shilingi elfu kadhaa alafu wanakuja kufamilia wazee na wanawake hapa na watoto wa kunyanyazwa, hiyo bana gavana, hiyo fimbo sio sisi upande wetu, ni upande wako, inaharibu na siasa yako. Wanajua ya kwamba wanasema gavana hata rudi Mandera, gavana hii ndio wanafanya siasa kama hii ya kuboshana na wewe. Kwa hivyo bana gavana, sisi ni wananchi, ni wananchi yako, ni wale jana wamekubeba, walikuweka kwa ajili yako mpaka hadi tumekuangusha, tumekupatia kura yetu. Hata mama ako juu ya kitanda tulibeba, tulilete forts pale, disabled zote tumepeleka, yote wamesema ni governor, tuliwekea mark to mark, kila mali ni mark to mark. Saa hii mark to mark imefika kiwango ya kupigwa mark to mark, siasa yake kuharibu. Hizo zote ni idara kitoka ofisi yako. Mwenye ofisi ni wewe, mwenye hiyo idara ni wewe. Muongee na hawa, kwa sababu fikiria, hii ni wakati ya siasa kushapana na kila njia. Hii sasa imefika kiwango ya kupigana na kila njia. Bana gavana, tafadhali, tumekuchagua sisi ni viongozi, jana tumekuchagua. Kesho leo tukikuwa na amani, kesho hatukuwa na amani. Kesho kuto wakina mama wameshinda, hata wengine labda wanajua hata wameshinda because of stress. Hata wakina mama na baba, hakuna mtu anazaa kwa sababu ya stress. Mtu kama ako na stress ndio inaweza pata mtoto. Mtu kila siku, wewe mama ikikuja, mama uzi wake nimebadilika, mzee ndio kadhalika, watoto ndio. Wakati gani tunatafuta maisha na watoto? Pana gavana, wakati ya roba tulikuwa na amani ya kutosha. Mambo ya siasa hakuna, mambo ya ardhi hakuna, mambo ya kusukumana hakuna. Hii sisi tunakupenda. Wakitaka kuharibu siasa yako, sisi tuko nyuma yako. Hakuna. Jana walisema kuna wengine wanataka kuretire, walisema wamepata ownership, wapewe wale ambao wanasumbua waboroka ya Mandera, wapatie ownership ati wakuje kubora hii ardhi. Mr. Ogle, my friend, kama unasema ownership ndio nitapeana, hiyo huwezi. County ni yetu, county ni yetu, county ni waziaji ni wetu. Hata tuwajue Ogle ni ametoka kaunti gani, ama ametoka Garissa ama ametoka Somalia, hatukujua. Lakini wacha kugonganisha raia na governor. Sisi tunalaumu every time we are elected the governor. Oh, the governor. Governor ndio anatufanya hivi, governor anatufanya hivi, governor ndio. Hiyo sio ya governor. Siasa ya governor mwezi haribu Mr. Ogle, mtaharibu siasa huko mwingine kama Somalia. Sisi ni Wakenya. Wakina mama, mko na haki, mko na haki huko Kenya, mko na haki huko Kenya, mko haki huko Kenya. Tutabambana wale ambayo barua kama hajatoka ofisi ya governor akuje hapa, hiyo barua ni barua ya ufisadi, na tutabambana dakika ya mwisho. Tutabambana, mwenye anakuja na barua yake hapa ya fake, Tutapigana. Wakati hii watu walitengeneza manyumba yote, hii miti yote wamemamua, nyinyi mlikuwa wao walikuwa wapi? Kwa sababu kama mnasema pesa ya Kenya mnadanganya nyinyi, sisi akili yetu hapana. Hata mara usidanganywe. My friend, kama anaitwa Ogle, kama unaitwa Jimmy nyingine, we know this is our land. Tunakubali ardhi yetu ati wachukue na boroka. Mkono juu. Tunakubali. Tunakubali. Gavana anasikia, tunakubali. Gavana, tafadhali sana, tuheshimiane. Hii watu ofisi yako wazijaribu hii location ya BB1. Sisi tumekaa, Mungu ametubarikia, tumemjenga Bula China. Tafadhali sana, ni mali ambayo atamagwa damu yetu, kwa sababu hii ni nchi yetu. Hii ndio mwisho, mara ya mwisho tufanye mkutano. Ya pili tutajipanga. Hii ndio mwisho, hatuwezi ongea bana governor. Na nasema bana our President William Samoei Ruto, hii sisi ni wananchi yako na tumekuchagua iwe ya president yetu ya Kenya, na kesho tutakupatia 5 times for rais, tutakupatia mara ya tano ya rais ya mheshimiwa. Tunakuambia bana rais, hii serikali ambayo hapa ina wanaongelesha ya broker, tafadhali sana tunataka hii sauti yetu afike kwa Mr. William Ruto atuhudumie. Sisi ni wananchi wa Kenya, hatuendi Gambo, hatuendi wala Somalia. Sisi tutakufia mali ambayo tuko. Hii ni ardhi. Hii ardhi watu wanasema sisi tuko na pesa, hawa na maskini waamshwe. Kama wanasema hawa ni miskini, tuamshe. Sisi hatuamuki. Hata kama wanasema dola gani, unaenda kwa US unalete, sisi bado tuko. Tafadhali sana wakina mama, vile mtaona watoto ndio hii, hakuna moja leo ameenda kwa sababu ya stress. Hakuna moja leo ametafuta chakula ya mboga ya watoto. Wengine ni wagonjwa, watoto ndio hii leo hakuna maziwa, kwa sababu jana siku walisema nyinyi mtahama. Tutahama namna gani? We are not refugee. We are not foreigner. Sisi tunataka amani. Sisi tunataka amani. Hatutaki mambo ya fitina, wa ubaguzi hatutaki. Tunataka amani. Sisi tunataka amani. Sisi tunataka amani. Rais inasikia, rais inasikia, tunataka amani. Waziri, sisi hatuwezi choka. Wale watakuja ndio watachoka. Mimi yangu ni hayo. Asanteni sana.